Na mimi nisisikie oh, mwingine anataka kukusanya wengine tugawanye kwa kikabila. Hiyo maneno imetuumiza kwa muda mrefu. Ndio shida yenye tuko naye saa hii katika Jamhuri ya Kenya, kuna watu bado wamekwama kwa mambo ya kikabila. Sisi tuko katika Kenya ambayo tunataka watu wote waungane, wawe jamii moja, tuanze kutafuta viongozi ambao watasukuma Kenya mbele. Unajua tulichaguliwa, nilisikia kijana wapi yule kijana alikuwa anaongea akasema, oh, Jubilee tulisema tutawapa kazi mingi na nini na nini. Hiyo ilikuwa sawa wakati wa 2013 mpaka 2017 tulijaribu, si ndio? Serikali ya Jubilee ilijaribu. Wakati wa 2017 kazi ikaendelea kidogo, 2018 baba akaenda akaoa bibi nyingine. Na sasa hii bibi alioa alikuja na watoto, na watoto ambao wamejaa meno yote. Sasa mambo ikaharibika. Na alikuja na watoto ambao walikuwa na njaa. Wakati ugali inawekwa kwa meza wakishika mkono namna hii moja, sisi wengine ambao tulikuwa wa Jubilee tunakosa. Sasa iko shida katika hii Jubilee. Na nimeshangaa, nimeona leo yule vice chairman wa Jubilee Murathe anasema ati wanataka kutufukuza kwa chama na nini. Sasa unafukuza watu ambao walihama kitambo. Sisi maana ya Jubilee tulimalizana naye. Mimi ni deputy secretary general, lakini nafagia fagia nyumba watu wakitoka, alafu nipee hao kifunguu kama kutakuwa na mtu atabaki kwa nyumba. Mambo ya vitisha wao kufukuza watu ya chama, hiyo ni those are old, old tricks. Tulitoka huko kitambo. Na walituhangaisha kwa Jubilee, sasa wameona kwamba watu wamehama. Na unajua kama ni kufukuza watu kwa Jubilee, mumeona sisi upande ya deputy president tukiwa na ODM, tulikuwa na elections Kibera, tulikuwa na candidate wa Jubilee Mariga ambaye anatoka hapa Soi, na tulikuwa na candidate wa ODM, wakaenda kwa kampeni wa ODM, sisi tukabaki na wa Jubilee. Juzi tulikuwa Msambweni, wakasema Jubilee hatuweki candidate, tunawacha ya ODM. Sisi tukaenda tukatafuta wetu wa independent, tukampigia debe akakuwa mbunge. Sasa wanatufukuza twende wapi? Na sisi tunawaambia kama wanatufukuza kwa sababu wao wenyewe ndio wamedefect waende ODM, badala ya kutufukuza na wao ndio wachache au waende ODM, watuachie Jubilee, sisi tung'arishe nyumba, ama namna gani? Hii maneno ya vitisho ya kisiasa na madharau watu wawachane naye, si ndio? Unajua ile kazi tulikuwa tumepanga ni mingi, kazi tulikuwa tumepanga mingi, lakini handshake ikakuja, na badala ya sisi kuendelea na kazi tukaanza kupanga mambo ya kubadilisha katiba. Wakati mlituchagua tuliambia nyinyi tutaenda kubadilisha katiba. Tulisema tutaenda kufanya kazi ili vijana wetu wapate nafasi za kazi. Tulisema tunataka watu wapate maji. Tulisema tunaenda kupanua mambo ya stima. Tulisema tunaenda kujenga mabarabara. Hiyo ndio kazi ambayo mlituchagua. Hamkutuchagua twende tubadilishe katiba. Na hii kitu inaitwa BBI itakufa tu kifo yake tu kivyake.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.